Amerika wakakupatia pesa, mapesa mingi sana, ukasema kwamba unakuja kulaunch projects. We have not seen any project ambayo hata una launch. Hizi ile ya jana yenye ulienda Kwale na ile yenye ulienda sijui Kilifi, ile pesa yenye ilitengeneza zile project kama ile technical college ile yenye ulienda jana, hiyo ni kazi ya county government, si kazi yako Mr. President. Zile pesa zenye zimelaunch hizo project si pesa ya national government, hiyo pesa ni ya county government. Tunataka kujua pesa ya serikali ya national government kwa kulaunch project zinaenda wapi? Jana Mheshimiwa Ruto ulikuwa unatembea na magari mengi sana, zaidi ya magari 200, na hii magari inakunywa mafuta mheshimiwa. Wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa anatembea na magari, maministers wake wote alikuwa anatembea na gari inaitwa Passat ambaye sio fuel guzzler. Sasa we Mheshimiwa Ruto, kama hii budget yenyewe unasema ya kwamba hii budget ume streamline na iko na less than 346 billion. Ume streamline hii budget kivipi? Because we are repudiating this because actually zile magari zenye zilikuwa zinapita yenye ulikuwa unapita nayo, hiyo gari inakunywa mafuta sana, na mwananchi ndiye anaumia kwa kulipa ushuru. Kenyans are not happy with your presidency because you have done nothing, Mr. President. Si kwamba ninakupiga vita Mheshimiwa Rais. Mimi nilikuwa agent wako. I was your chief agent wa UDA in Mombasa County. Na saa hizi wewe ulisema kwamba utafanya, utatenda. Kila siku mheshimiwa, unakuja kwa ground unasema umetenga bilioni 20 kufanya kitu fulani, umetenga sijui bilioni ngapi kufanya kitu fulani. Mheshimiwa Ruto, hatujaona any project hapa Likoni. Ile kitu tunaona ni sewage yenye imeoza ndio hii inapita hapa. Hatuoni project yoyote. Ile maji Mheshimiwa Ruto yenye ulisema kwamba ikuje Likoni ya kutoka kule Kwale County kuje mpaka Likoni, watu wa Likoni wafaidike nayo. Mheshimiwa Ruto, hatujaona hiyo maji mpaka wa leo. Are you getting the point? So actually, to speak the truth, tukisema Ruto tunakuombea uongozi wako na Uhuru Kenyatta, tunakupatia grade D minus. Uhuru Kenyatta was better than you. Kibaki was better than you. To speak the truth in terms of performance, hii serikali ilikuwa imelala. Alafu I want to talk about the demands of Raila Odinga and the demands of Gen Z. Number one, Mheshimiwa Ruto, police brutality. Police brutality, wale watu wote wenye ODM inasema kwamba waliuawa na marisasi na police, rogue police officers. Mheshimiwa Ruto, ulisema utawacompensate, but we have not seen any gazette notice yenye inaonyesha kwamba watakuwa compensated, because what we know there are about 60 families yenye alipoteza wapendwa wao. Hizi 60 families mtawacompensate kutumia criteria gani? Kwa sababu hawa vijana wako kwa makaburi saa hii. Alafu another point, hiyo Dongo Kundu have talked about. Mheshimiwa Ruto, hapa Mombasa hakuna industry hata moja yenye wewe umeleta industry yoyote. Ulisema ya kwamba utaleta special economic zone, Dongo Kundu project. Up to now hakuna project hata moja, Mheshimiwa Ruto. Actually, hii nchi ya Kenya inaenda upande gani? Hawa vijana wote unaona hapa Mombasa. Ukienda town Mombasa hakuna kitu inaendelea. Me, I normally work in town. Na ukienda ndani ya town saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 hakuna mtu. Mombasa is a coast town. Actually, and it is the second largest port city in Kenya. What is happening in our country? Office, ukienda kwa ofisi, office to one office, one office to another office. Hupati watu huko, watu walitoroka wakaenda Nairobi. Inamaanisha hata hii port ya Mombasa pia mliua. Inamaanisha hakuna kazi Mombasa, because in 2006 wakati nilikuwa hapa pesa ilikuwa mingi sana. Sasa hizi sioni pesa Mombasa. Mombasa ilikuwa kama Ulaya, lakini sasa hii Mombasa is a village.
Yes.
It is a village.